Unajua viongozi wa Simba sasa hivi hata wafanye jambo gani zuri watu hawawezi wakaelewa, kwa sababu imefikia mahali mashabiki wamechoka na matokeo mabaya na timu yao imeshindwa kuwafikishia malengo mazuri ambayo wao pia wanahitaji, lakini pia timu yao imeshindwa kuwapa comfort zone. Unajua kuna muda mashabiki wanaumia sana kuliko kitu chochote kile. Sisi tunakutana na mashabiki kila wakati, mashabiki wanalia, mashabiki wanaumia, wengine wanasafiri kutoka mbali, wanapata ajali kwa ajili ya hiyo hiyo timu. Lakini unapoona viongozi wanaenda tofauti, mashabiki wanaumia zaidi. Sasa viongozi kwenda uwanjani kusupport hizi timu ni wajibu wao. Paka upate pressure kutoka kwa mashabiki ndio uende, inakuwa hapo unapoteza ile credibility ya kuwa kiongozi bora. Good leader ni yule ambaye anakuwa karibu na timu yake katika nyakati zote. Kipindi ambapo timu yako inapitia magumu, kipindi ambapo timu yako haifanyi vizuri, wanatakiwa uwe Bennett na hiyo timu kwa ajili ya kuweza kuwa encourage, lakini pia kwa motivate kwamba bana, najua tunakopitia, naombeni tukaze. Unawatia motisha ili pia hata wachezaji waendelee kuonekana. Lakini kama wachezaji wanacheza mpira jukwani hawamuoni kiongozi mkubwa, wanamuona Ahmed Ally kila siku, na wachezaji wanaamini Ahmed Ally hawezi kuwapa kile ambacho wao wanakihitaji. Wachezaji wenyewe wanafahamu Ahmed Ally yuko kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki na nini. Ahmed sio kazi yake kwenda ku encourage wachezaji, kwenda kuwa pull up wachezaji na vitu kama hivyo. Tangu 2021 yani tangu Barbara ameondoka, sawa, hata kipindi cha Barbara mwishoni hapa Simba ilikuwa haijanyooka, wapate mataji. Simba ya Senzo ndio ilipata mataji sana, sio Senzo mpata mazingiza. Lakini amefika Barbara Gonzalez ametengeneza uwajibikaji ndani ya timu, au nikimaanisha accountability, lakini pia transparent na nini. Barbara alifanya vizuri, lakini pia alitangaza klabu ya Simba kimataifa, alitengeneza mashirikiano ya Simba na vilabu vikubwa barani Afrika kama Wydad Casablanca, kina Raja Casablanca, kina Al Ahly, lakini pia kina Al Hilal Omdurman. Kote huko Barbara alipita kutengeneza mashirikiano bora, na ndio maana Simba leo wanaweza wakauziana wachezaji na hivi vilabu vikubwa. Lakini alipave way kwa upande wa African Football League. Vile vikao yeye alikuwa anavifanya na kina Samuel Eto'o. Utani unakuja, Barbara anapiga picha na kina Eto'o, lakini alikuwa anatengeneza njia. Simba hadi anashika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, kuingia hizi robo finali mara kwa mara, ni hiyo confidence pia ambayo ameipata. Confidence wachezaji hawaipati kama viongozi walioko juu hawatengenezi njia. Kama viongozi hawatengenezi njia, ina maana wachezaji hata kama wana hiyo quality hawezi wakatoboa wakafika huko. Sababu zamani Simba anaenda kucheza na TP Mazembe, anakula goli 4, anaenda kucheza na AS Vita anapoteza, anaenda kucheza na Ahly anapigwa goli 5, anapigwa na kina Orlando, anapigwa na kina nani. Lakini this time Simba alitengeneza slogan yake kwa Mkapa hatoki mtu. Kipindi cha Barbara Gonzalez Simba kwa Mkapa hajawahi kupoteza hata mechi moja. Katika hatua makundi Simba hajawahi kutolewa kipindi cha Barbara Gonzalez, you understand? Kwa maana kiongozi alikuwa anafuatilia timu yake nyuma. Bajeti ya timu anaijua, wachezaji wana shida gani anaijua, nidhamu ya uchezaji ikiwa mbovu anawaripoti, na mwisho wa siku wachezaji wanafungiwa. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kufungia wachezaji, kina Mkude unakumbuka huko nyuma, kina Morrison. Hapendi ilikuwa wachezaji kucheza chini ya kiwango. Anaamini kwamba amelipa wachezaji mishahara mingi, wamewasajili kwa pesa ndefu, hebu waonyeshe kitu uwanjani. Mchezaji akiwa na shaka yoyote walikuwa wanamfuata Barbara direct wanaongea. Lakini kwa sasa wachezaji wa Simba wanaonekana wako kama yatima vile, mayatima, kwa maana mambo mengi yanatokea uwanjani, wachezaji wanaonekana kabisa hawako willing, ile willingness yao hauioni. Ukiangalia body language za wachezaji haziashirii kwamba kuna kitu wanakihitaji au kuna raha wanaoipata ndani ya klabu. Yaani unajua facial impression yako ukiitazama unajua kabisa sehemu ulipo kuna raha fulani hauna. Hiyo raha hauna kivipi? Ni kwa sababu inawezekana malengo wachezaji wanaojiwekea pamoja na uongozi na klabu, malengo hayafiki. Kama wachezaji wanajiwekea malengo, msimu huu tunataka ngao, ngao amepata. Tunataka Azam Federation, Azam amedondoka. Lengo la kwanza wamelidondosha, si ndio? Tunataka nusu finali ya CAF Champions League, tumedondosha. Ina maana wachezaji wanaanza kuingiza zile feelings mbaya kwamba tumedondosha, tutaonekana vipi kwa viongozi? Wachezaji wao wanawaza kwa viongozi tutaonekanaje, tutawaambia nini? Sasa kama viongozi hawatakuwa karibu na wachezaji, ndipo wachezaji pale wanavyoanza kuharibika kisaikolojia kwamba mbona hawatuambii kitu? Mbona viongozi wa Chama leo amepata nafasi kadhaa, sio? Piga free kick zile nje ya 18. Nje ya 18 Chama alikuwa akiweka mpira, unajua ni goli. Lakini wachezaji wanacheza Wakiwa hawana ile hamasa, morali iko chini sana. Yaani morali ya wachezaji wa Simba imeshuka. Na of course morali ikishashuka, brother, huwezi kufanikiwa kwa sababu wachezaji wakiwa 11 uwanjani wao ndo wanajua wanafanya nini. Lakini wachezaji wawili tu wakizingua uwanjani, timu haiwezi kaenda, hasa wale wachezaji wakubwa ambao ndo wanategemewa kwenye klabu. Mfano Chama. Chama ndo mchezaji anayetegemewa pale Simba, si ndio? Chama akikata tu wese, timu inaanza inatembea unknown direction uwanjani. Yaani timu hauelewi inafanya nini. Kwa hiyo Simba mimi nafikiri haya mengi ambayo wanaongea mashabiki ni sawa. Kiongozi unapewa malengo unapochukua timu. Sawa, tangu Simba imeanza kudondosha mataji, si ndio? Dhidi ya Young Africans, taji la tatu anakosa. Wameshindwa kurudisha mataji. Tangu uongozi mpya umeingia. Uongozi ulioingia umeshindwa kurejesha mataji. Walipewa malengo, nataka turudishe taji la ligi kuu. Wameshindwa. Ngao walishindwa, Azam Federation walishindwa. Msimu wa kwanza Yanga amechukua, si ndio? Yanga baada ya kuchukua viongozi ndio wakaingia madarakani. Wameshindwa kufanya hivyo. Msimu unafuata Yanga wanabeba tena zote. Wameshindwa kuchukua. Msimu huu wamechukua ngao tu. Azam wamedondoshwa. Nusu finali hawajaenda. Wamepigwa na Ahly nje ndani. Pressure ndio imeanza kuwa kubwa. Simba ameenda hata hatua hiyo ya robo finali kimazabe mazabe, kwa sababu hata hatua makundi yenyewe kuingia Simba ameenda kimazabe, kwa sababu mechi ya kwanza dhidi ya Power Dynamos wameenda Zambia, ngoma imeenda 2-2, Chama anafunga. Wanaenda Chamazi, ngoma inaenda 1-1. Simba anaenda kwa magoli mengi ya ugenini kwa njia ya njia fulani hivi ya kikanuni tu. Sawa. Kwa hiyo Simba ilibidi waanze kudondokea huku chini, lakini kanuni ikawabeba. Simba huyo anaenda kwenye hatua ya makundi, anashinda mechi moja dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini na pamoja na Jwaneng Galaxy, the rest anatoka sare sare sare, mara anapoteza. So Simba msimu huu wameanza kuchemea kuanzia kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi kote wamepita. Sasa viongozi, kama malengo mnaona malengo mliokuwa mmewekewa au malengo mliojiwekea hajafika pale ambako mnataka kufika, kuna mahali pakubwa sana mmefeli. Sasa kama mmefeli, kiongozi ambaye anaweka heshima na kuacha alama ni yule ambaye anafanya maamuzi kabla ya kushurutishwa na mtu yoyote. Wewe kiongozi unajua kabisa mimi kila nilichopangiwa, kila nilichopewa, malengo niliopewa sijatimiza hata theluthi, why inaendelea kuwepo, sio? Unaamua tu kuresign kiroho safi, hapo ndipo watu watakuona wewe ni kiongozi. Lakini ukikubali upurukushani na nini, ina maana hapo umetengeneza kitu kingine. Pia Simba ili waweze kukaa sawa, inabidi waboreshe uongozi mpya. Mo Dewji hela zake ambazo anazitoa apate msimamizi mzuri ambaye atasimamia na kuleta wachezaji wazuri.
Sawa, tumeongelea hayo, mchezo wa leo tumeuchambua vizuri, lakini kesho pia ni siku ambayo tutachambua vizuri. Lakini kuna hii kauli nataka bwana, kuna wazee wa Simba walikaa kikao, nakumbuka.
Wazee wamekaa.
Hebu tusikie sauti kwanza.
Kama kuna wachezaji wanatuhumiwa kutumika upande wa pili, maanake wachezaji wetu wakiwa Simba wanakuwa wachezaji wabovu, lakini tukiwaacha asubuhi tutasikia wako Yanga na wanacheza vizuri. Maanake tuna mashaka vile vile kwamba kuna mkono unaingia ndani ya klabu ya Simba kuwarubuni wachezaji wacheze chini ya kiwango ili tuwaache na hatimaye waende Yanga. Tunao mfano Kelvin Yondani aliondoka Simba kwamba sio beki mzuri, lakini ameitumikia Yanga kwa mafanikio baada ya kuondoka Simba. Leo Jonas Mkude tulisema sio mchezaji mzuri, mlevi, anatusumbua, lakini yuko Yanga anacheza vizuri. Maanake hapa kuna vitu vinatumika, wanarubuni wachezaji wetu ili wacheze chini ya kiwango, tukiwaacha wanawachukua wao, wanawatumia kama kuwalipa fadhila. Tunaomba Young African mchezo huo uache. Na TAKUKURU.
Yanga wanatuhumiwa huo mchezo wa uache wa kuwarubuni wachezaji wa Simba kusema vibaya alafu nahamia upande wa pili.
Mimi
Hili kwako Free Bovu unalionaje? Hawa ni wazee ambao wamefika mbali kabisa na kusema kwamba TAKUKURU waingilie kati sakata hili.
waingilie kati.
Tuhuma nzito sana.
Wazee ni watu wenye busara sana.
Lakini wanasema kizeeka
Yaani mzee ni mwenye busara, lakini mzee akizeeka anakuwa mtoto.
au wanasema hata msela naye anazeeka.
Kwa sababu sasa kila anachokiamini yeye kwake ni sawa. Hiyo ni shida. Mimi sioni hoja hapo mpaka sasa. Hicho ambacho wazee wanakizungumza. Wazee wana point kwamba wachezaji wakitoka Simba wakienda Yanga wanakuwa bora sana. Wametoa mifano Kelvin Yondani, of course Kevin ametumikia Yanga muda mrefu sana kwa mafanikio makubwa vibaya mno. Alikuwa analipwa vizuri, lakini pia ndio mchezaji aliyokaa legend wa Yanga yule. Wengi tu. Augustine Okrah ametoka Simba anaenda Yanga pale sasa anacheza, si ndio? Yanga Yani alivyoenda tu kule kwao Ghana, Yanga akamfuata. Yule pale Jonas Mkude, Simba amemwacha kwamba muda wake umeisha. Anaenda Yanga na kitifua, hata leo amecheza pia dhidi ya JKT Tanzania na kwa ubora ule ule kacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns wa moto Mkude, si ndio? Wazee wana haki ya kusema kwamba wachezaji wetu wai wakiwa kwetu sisi tunaona hawafai, wakienda Yanga wanakuwa bora. Na kweli Simba akiachana na wachezaji ambao ni wazuri pale sasa hivi, utaona wako Yanga pale na utaona wanaenda kuwasha moto. Kwa nini? Hapo mimi nalaumu bado viongozi. Wazee wamesema wako sawa. Kwa nini wachezaji wakitoka Simba wanaonekana hawako bora, wakitoka wanakuwa bora wakienda Yanga, si ndio? Nyinyi viongozi mlioko Simba, yale makali ya viongozi wa Simba yamefikia wapi? Kwa wachezaji wenu hadi wanarubuniwa. Yaani mpaka mchezaji wako anafikiwa na kiongozi wa timu fulani. Hizo ni shutuma ambazo viongozi wa Simba wametoa. Mimi sijathibitisha kama Friji Bovu kwamba kuna namna ambavyo mambo yanaendelea, si ndio? Mimi naonaga tu mchezaji akiachwa anaenda upande wa pili, ila sijawahi kusikia kwamba Yanga wamefanya shinikizo mchezaji ahame kutoka sehemu ile. Lakini ukiona mchezaji anakubali kutoka Simba anaenda Yanga na anafaa vizuri, jua kabisa Simba kuna moto, kuna fukuta pale, jua kabisa kuna mambo hayapo sawa, either maslahi, either zile bonus zenu, either masuala mengine ya kiutawala hayako sawa. Kama mambo yako sawa, huwezi sikia mchezaji anaweza akaondoka kwenye timu yake. Simba huko nyuma kuna baadhi ya wachezaji wengi wakubwa walikuwa hawataki kusikia habari za Yanga. Walikuwa wanataka kusikia habari za Simba tu. Misimu minne Simba anatawala, wachezaji kibao wengi wakubwa walikuwa wanataka Simba, wale walikuwa wanataka Yanga kwa sababu Simba walikuwa na uongozi thabiti, Simba walikuwa na viongozi wenye mikakati, Simba walikuwa na viongozi wenye commitment, wanaojua wanataka nini. Na wakafanikiwa ile project yao kufika robo finali mara nyingi zaidi, kutengeneza points nyingi za kushiriki AFL. Simba wale kuchukua mataji ya kutosha hapa nyumbani Tanzania na magoli ya kusaza. Ilikuwa bora kipindi hicho cha uongozi bora kabisa, kipindi cha kina Senzo. Senzo ndo alibadilisha Simba ile. Lakini hebu tazama sasa hivi mchezaji anaweza akakwambia mimi sijisikii, kama kuna timu inanitaka ije mezani. Che Malone Fondoh anasema maneno. Kama kuna timu yuko na mkataba na Simba, yaani kama kuna timu inanitaka ije mezani. Kwa maana kwamba hana feelings na hiyo timu. Yaani anacheza tu bora liende tu kwa ajili anatumikia mkataba wake. Sasa hadi kufikiwa, yani wewe hadi adui kukufikia, na maana wanajeshi wako wameshindwa kufanya kazi. Wewe mfano ndo nchi fulani inafanyia uvamizi. Paka uvamizi unafanyia watu wanakata fence, wanafanya nini, wanaingia kwenye maandaki paka wanakufikia. Ina maana kuna mahali wanajeshi wako wamefeli. Sasa Simba hadi wachezaji wake wanaweza kufikiwa mara kwa mara na let's say labda na viongozi wa Yanga, kama wazee wanavyoongea haya maneno. Sababu wazee pia wanaona mbali. Kama wazee wanaongea maneno kwamba viongozi wachezaji wanarubuniwa wakitoka huku wanaenda kufanya vizuri kule, TAKUKURU waingilie kati, wazee wa Simba wanalalamika, si ndio? Ina maana viongozi wa Simba kuna udhaifu mkubwa sana. Paka mchezaji wako kuweza kushawishiwa. Ina maana wewe haumlipi vizuri, haumpi kitu ambacho anakistahili kukipata. Je, mchezaji huyo malengo ambayo anataka kuyatimiza hayapati kwenye klabu yako? Ndio unakuta mchezaji anafikiwa. Sasa mchezaji akifikiwa, yani kwamba adui yako anafikiwa, wewe hujamwekea kinga. Yani kwa maana viongozi hawajamwekea kinga wachezaji wao kama haya mambo wazee wanayosema. Sasa kama viongozi hawezi kuweka kinga kwa wachezaji wao, kuweka kinga sio kwamba kuwachanja. Sio kuwachanja uganga, kuwalipa vizuri,
Mazingira
mazingira kuwatengenezea vizuri, kambi ya maana.
kwa ushauri.
Yanga ndo wana proper camp iko Avic Town. Simba wanafanya Bunju, lakini still bado hawana ile proper camp, proper gym na vitu kama hivyo. Wachezaji wakubwa wako pale, lakini still bado wanaendesha mambo yao kizamani. Basi tu kuna kipindi tu basi iliharibika, basi likawekwa garage mzee. Wanaanza kutembea na Costa, wanaenda uwanja wa Mkapa. Simba big club. Vitu vidogo kama hivyo wanazingua. Sasa ili wachezaji wako wawe safe, lazima viongozi wasimame. Jana aliongea Yusuf Manji, mwenyekiti wa zamani wa Young Africans, akasema viongozi wa Simba wanamkosea Zakaria Hans Poppe marehemu. Akasema kipindi yeye akiwa mwenyekiti wa Young Africans, Yusuf Mahbub Manji, anasema Zakaria Hans Poppe alikuwa akiwa Simba enzi za uhai wake, Simba ilikuwa haiguswi na mtu yoyote. Hakuna mchezaji anayefikiwa kizembe na timu pinzani, sana sana Yanga. Zakaria akipewa jina la mchezaji, hata kama ni bei gani, mchezaji mkubwa anajua kabisa huyu ataisaidia timu, alikuwa anaingia mfukoni kwake bila kusubiri mzigo kutoka kwa bosi tajiri. Yeye mwenyewe ni tajiri, alikuwa anaingia mfukoni, anajua tutarifund vipi. Ameshafanya umafia kibao, yani Yaani mchezaji anatakiwa kwenda Yanga Afrika, yeye alikuwa na uwezo wa kuchukua. Lakini kuna kipindi Simba wachezaji walikuwa wafanye vizuri. Nakumbuka kuna mechi Simba ametoka na Yanga sare ile. Miquissone wa moto, Chama wa moto, akaanza kutembea na rungu siku hiyo, akasema nitapiga wachezaji na rungu, nitawavunja miguu na rungu ili. Kwa nini? Chama mchezaji tumemloko hela nyingi, ana mchezo gani ule amefanya pale? Miquissone amecheza nini pale? Nitaanza kupiga wachezaji na rungu. Kwanza nitawaita niwahoji. Huyo ndo kiongozi anatakiwa kuwa mkali. Nimelipa wachezaji pesa, nimelipa mishahara, nimewapa kila kitu, lakini hawajanionyesha uwanjani, si ndio? Sasa yale meno, ule ukali wa Hans Poppe haupo pale sasa hivi. Kwa maana kwamba kuna watu sasa hivi wanachezea ile brand ya Simba. Sasa hadi mashabiki wanaona kwamba marehemu anakumbukwa, na ni kitu kizuri sana marehemu kukumbukwa kwa mazuri. Kama Magufuli alivyosema mtanikumbuka kwa mazuri. Sasa Zakaria Hans Poppe anakumbukwa kwa mazuri kwa sababu alikuwa na meno, alikuwa anasikika, alikuwa anajua namna mbinde mbinde hivi dhidi ya Young Africans anafunga goli kali. Kwa hiyo kuna kitu anacho na ameanza kuongeza vitu.
Kama Gwede.
Sasa kuna tofauti kidogo na Gwede. Gwede tayari ashapata kujiamini muda kidogo, lakini yeye ndo ameanza kuregain ile confidence yake. So to me ni mshambuliaji mzuri, watu wampe muda, wasimkatishe tamaa, wamuencourage, atafika mbali.
Huenda miongoni mwa majina ambayo angeachwa ni Fred, lakini kwa huu moto ambayo anaendelea, huenda viongozi na mashabiki wakaanza kumfikiria mara mbili.
Kwa list nilionayo, Fred hayupo, hawamkati, na nimepitia list ya Simba nimepewa. Unajua mi friji bovu, friji langu bovu, alafu mimi watu waga wananipenyezea vitu bwana. Mpaka sasa hivi katika list ya wachezaji niliopewa kabla hata mechi ya leo, jina la Fred alipo. Wengi wanaamini kwamba, viongozi wanaamini kwamba Fred ni mshambuliaji mzuri. Wanachoamini ni kwamba amekosa ile kujiamini, mentality na nini, lakini pia amekosa ile backup ya kutosha. Pasi anazopewa sio za maana. Unajua zile anaweza akatengenezewa pasi ndani ya box, lakini sio ile clinical pass, kwa maana kwamba pasi ya kumaliza. Kwa mpaka apigiwe pasi alafu aanze kujitengenezea upya ili afunge. Sasa watu wanaangalia mbali. Ukimwacha Fred leo unaenda kumpata mshambuliaji wa vile wapi? Ukiangalia hate yake inambeba, jamaa ana hate kubwa, energy yake, lakini pia sasa hivi ana composure, hata mikimbio yake pia inashawishi. So to me yule akatu, nimeona list ya wachezaji ambao wanakatwa. Nimemwona Jobe. Jobe ndio anaweza akaachwa kwa sababu mpaka sasa ameshapewa alarm kwamba bwana Jobe, wewe inabidi uangalie tu utaratibu mwingine, kwa sababu kwenye line up ambayo ipo sasa hivi ambayo inaenda kukatwa kwa ushambuliaji, Fred anabaki, Jobe ndo anaondoka. Wako wengi lakini Fred ataendelea kubaki. Kwa nini? Kuna kitu ambacho bado anacho na anaweza akafanya zaidi. Wao wanaamini hilo.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo mashabiki wanatamani kufahamu ni kuhusiana na Saido. Leo hajacheza na pengine hata sabu sidhani kama amekuwa amekaa. Pengine kelele za mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club sasa zimeanza kusikilizwa na viongozi. Lakini pia swali lingine kwamba tumemwona Try Again leo Zanzibari. Makelele yalikuwa ni mengi sana kwa wanasimba kwamba cha kwanza Try Again hajawahi kuvaa jezi ya Simba na kweli mimi sijawahi kumuona toka nishabikie mpira. Lakini pia swali lingine kwamba viongozi hawasafiri na timu. Tumemwona Zanzibari Try Again. Hili ambalo linaloendelea, pengine viongozi wameanza sasa kufuatilia timu yao.
Kwangu mimi ni propaganda tu. Unajua viongozi wa Simba sasa hivi hata wafanya jambo gani zuri watu hawawezi wakaelewa. Kwa sababu imefikia mahali mashabiki wamechoka na matokeo mabaya na timu yao imeshindwa kuwafikishia malengo mazuri ambayo wao pia wanahitaji. Lakini pia timu yao imeshindwa kuwapa comfort zone. Unajua kuna muda mashabiki wanaumia sana kuliko kitu chochote kile. Sisi tunakutana na mashabiki kila wakati. Mashabiki wanalia, mashabiki wanaumia, wengine wanasafiri kutoka mbali, wanapata ajali kwa ajili ya hiyo hiyo timu. Lakini unapoona viongozi wanaenda tofauti, mashabiki wanaumia zaidi. Sasa viongozi kwenda uwanjani kusupport hizi timu ni wajibu wao. Paka upate pressure kutoka kwa mashabiki ndio uende, inakuwa hapo unapoteza ile credibility ya kuwa kiongozi bora. Good leader ni yule ambaye anakuwa karibu na timu yake katika nyakati zote. Kipindi ambapo timu yako inapitia magumu, kipindi ambapo timu yako haifanyi vizuri, wanatakiwa uwe Bennett na hiyo timu kwa ajili ya kuweza kuwa encourage, lakini pia kuwa motivate kwamba bana, najua tunakopitia, naombeni tukaze. Unawatia motisha ili pia hata wachezaji waendelee kuonekana. Lakini kama wachezaji wanacheza mpira jukwani hawamuoni kiongozi mkubwa, wanamuona Ahmed Ally kila siku, na wachezaji wanaamini Ahmed Ally hawezi kuwapa kile ambacho wao wanakihitaji. Wao wachezaji wenyewe wanafahamu Ahmed Ally yuko kwa ajili ya mashabiki.
Kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki na nini. Ahmed sio kazi yake kwenda kuencourage wachezaji, kwenda kuwa pull up wachezaji na vitu kama hivyo. So viongozi kama wasafiri na timu ni makosa yao, lakini pia ni kuwanyong'onyesha wachezaji kwamba nyie tumewasajili mpo, lakini wao hawatimizi pia majukumu yao. Mimi nimeona Zanzibar leo, na ni kwa sababu gani? Unajua, ni kwa sababu hii ni tournament fupi, ni nusu finali kwenda finali. Lakini pia kumbuka hii ni serikali pia. Ukisikia muungano ni muungano wa Tanzania, si ndio? Tangu mwaka 64, right? Kwa hiyo kuna siasa pia inatumika hapo. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo ukiona watu wamefika katika vitu kama hivi, unajua kuna umate umate, lakini pia kuna mambo mengine pia ya kisiasa na vitu kama hivyo. So to me kwa Simba kiusema ukweli tangu 2021 yani tangu Barbara ameondoka, sawa, hata kipindi cha Barbara mwishoni hapa Simba ilikuwa haijanyooka, wapati mataji. Simba ya Senzo ndio ilipata mataji sana, sio? Senzo Mbatha Mazingisa. Lakini amefika Barbara Gonzalez ametengeneza uwajibikaji ndani ya timu, au nikimaanisha accountability, lakini pia transparent na nini, lakini pia alikata mianya ya pesa, matumizi mabaya na vitu kama hivyo. Barbara alifanya vizuri, lakini pia alitangaza klabu ya Simba kimataifa. Alitengeneza mashirikiano ya Simba na vilabu vikubwa barani Afrika kama Wydad Casablanca, kina Raja Casablanca, kina Al Ahly, lakini pia kina Al Hilal Omdurman. Kote huko Barbara alipita kutengeneza mashirikiano bora na